Wetu hawajui brand zao mpaka wanatangaza bidhaa kwenye ngoma zao. Juzi nilikuwa nasikiliza Tete ya Marioo, nikasikiliza kinywaji. Hii hapa pia ina kinywaji ambacho kimetajwa kabisa direct kama kichanganya na banana sweet ni nini. Sasa nikawa najiuliza kweli zamani tulikuwa hatujui masuala ya brand na vitu kaa hizo. Lakini tena na sasa hivi mtu kama Badi, mtu kama Mavokali pia na wasanii wengine tunataja kweli kile kinywaji kwenye ngoma zetu, ama haina shaka, haina shida yani.
Kuna mwingine anafanya tour ya gari, aina fulani ya gari, na anaitangaza kabisa. Msanii wa vichekesho Asma.
Asma.
Ameita jina kabisa, yani hiyo tour yake ameita jina la gari kabisa. Anyway, sometimes kuna baadhi ya vinywaji huviongezei kitu ama baadhi ya bidhaa huongezei kitu wala huvipunguzii kitu.
Okay.
Lakini kuna namna nadhani tunapaswa kulinda, kujipa thamani sisi kama wasanii na watu wengine, tusijichukulie poa. Yaani hicho ndo kubwa zaidi. Kwa hiyo nikiona msanii kama Asma anakuja mimi ananiambia anakuja na tour. Anakuja na tour ya aina fulani ya gari na unaipa hiyo while umetoa pesa yako yote kuinunua, hiyo ni lack of awareness ya wewe mwenyewe. Tulizungumza juzi hapa mfano mzuri sana ndugu zangu. Mimi nilizungumza, hatukuweka hii topic nafikiri kwenye radio, issue ya Alikiba na Mo Dewji. Ukiwaangalia ndo mastaa wawili ambao kwenye jezi zao zile za Simba kuna tuliongea kuna ile nini brand ile ya kampuni fulani ya kubashiri wameitoa.
Tuliongea hapa hapa. Yeah.
Wameitoa, yeah.
Tulidiscuss tukaenda mbali zaidi tukasema pengine ni kwa sababu ya issue za kidini, lakini vile vile tukawa tunahoji kama ni issue za kiimani, mbona hizo football na nini zipo? Kwa hiyo ni ile awareness ya kutambua wewe ni nani na nafasi yako ni ipi. Msanii kama Marioo ni mkubwa Afrika, kwa hiyo ukiweka jina la kitu chochote pale unaharibu.
Kinywaji.
Ukiachana tu na hizi ngoma official ambazo zinatoka. Juzi nilikuwa naangalia teaser ya Mbosso. Issue wakati anaingia uwanjani pale. No, kabla ya uwanjani kulikuwa na clip zile za huko barabarani. Huwezi amini bwana. Kuna baadhi ya matangazo kabisa ya kibiashara ya makampuni makubwa ya simu yanaonekana. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo wewe tayari ukiwa msanii lazima uwe na ujipe thamani kwamba muda wowote mimi hawa watu wana uwezo wa kuja na kufanya biashara na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo hoja yako ambayo umeizungumza ni nzuri, but mimi inanisikitisha kuona wasanii wengi uelewa wao mdogo kwenye hili swala.
Na sasa hivi haijaenda hata so kuimba peke yake. Ukitazama challenge nyingi ambazo wasanii wanapost switcher. Ukitazama pia challenge nyingi za wasanii ambao wanaposti kupitia ngoma zao. Wanaposti challenge ambao watu wanaocheza na wao wameshajua hapa ndo sehemu ya kujitangazia biashara. Mfano, niliona challenge za mwanadada Zuchu kwenye ngoma yake ya Inama. Watu wengi wanaocheza ni watu wamevaa zile ice cream. Unaelewa sijui. Nikaa najiuliza, niliongea na mtu sema kwa sababu sio mtu wa media na ajui issue za nani, lakini nilimwambia nikamwambia, kwa nini ameposti hii hata kama ni mtu kasupport kazi yake, lakini hili ni tangazo na mtu kaivaa kabisa inaonekana na nyuma amebeba mzigo wake, inaonekana kabisa pale mtu analisoma na vitu kaa hizo. Ni kweli kwamba ni kwa sababu tuna support kile ambacho shabiki yangu amekifanya, au ndo vile vile kwamba tunakuwa hatuna awareness ya kwamba hili ni tangazo? Na ni kweli mtu kama Zuchu hajui kama hili ni tangazo analiweka kwenye Instagram page yake ambayo ina followers almost milioni 2 huko. Kwa nini tunatangaza biashara za watu from nowhere tu kwamba bwana acha niweke pale?
Ndio maana siku moja wakati tunazungumza hii mada, mi point yangu ilikuwa ni kwamba wanaamini tayari wanaua uelewa, lakini uelewa wao umeishia katika brand ambazo zipo humu ndani. Kama haja huyo mtu ulomtolea mfano comedian, kwa akili yake anaamini kwamba hii ni brand kubwa ambayo siongezei chochote wala sipunguzii kitu chochote kwa sababu iko nje.
Lakini kuna mtu shabiki yake yuko huku hajui kuhusu hicho kitu.
Imagine. Kuna vinywaji vinatajwa kwa sababu tu haviko hapa, viko nje, wanaamini kwamba ni kubwa kuliko wao na hakuna namna yoyote ambayo wanaweza kuvifikia. Kuna namna wanajizibia michongo. Hata kama nilikuwa nataka kukupa mchongo tufanye kazi mimi na wewe, tayari umeshafanya bure, kwa hiyo sina haja tena kuendelea kufanya kazi na wewe. Na natamani kuwa kuna kauelewa fulani. Na speaking about Mavokali, Mavokali amerudi tena. Ni jambo zuri. Tunamshukuru Mungu manake moyo.
Yeah.
By the way, bonge la ngoma. Nimependa pia Jay Melody. Jay Melody anamsupport hata kwenye interview na kwenda wote. Niliona kuna interview media mbalimbali wanasema kwamba nitatembea naye kwa sababu ametoka kwenye kipindi kigumu. Nzuri sana kushirikiana. Lakini sasa hivi Bwana Jembe ambaye ndo manager wa Mavokali, natamani wakae chini sasa, Watafute hata mtu ambaye anaweza kuoperate pale vitu kisheria zaidi. Kilichotokea ni kikubwa sana, na mistake kama hizi ambayo Noah ameigundua kwenye hii ngoma, nayo pia ni kitu kingine na ni pesa pia ambayo ilikuwa imekwenda kwa namna moja au nyingine. Jana watu wa BASATA waliongea vizuri sana. Ifike kipindi meneja ajijue kwamba mimi ni nani, sio mpiga simu kwenye media kwamba interview, si mbeba mabegi. Ifike kipindi kwa mistake zinazotokea sasa, Mavokali unaweza usimwache, wala haifai kuachana. Yule ni brother yake, amefanya vitu vingi sana, lakini watafute mtu kati ambaye anaweza tena kuoperate vitu kisheria zaidi, kwa sababu inaweza kutokea tena kitu. Nimeona kwenye media nyingi analalamika sana, anasema ilifika kipindi nikapata afya ya akili nini, yaani ilifika mbaya, ilikuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo manager kiukweli uelewa wake na mambo kama haya, na hakuwa katika level hiyo kubwa ya uelewa. Watafute mtu au BASATA ina kitengo cha sheria washirikiane nacho sana.
Hivi Bongo hapa tunaweza tukamtafuta nani tukazungumza naye kuhusiana na kutoa elimu kuhusiana na manager? Yaani kama ambavyo tukitaka mtu wa afya ya akili tunapata wahusika.
Yeah.
Nani anaweza kawa ndo mwalimu wa kuelewesha watu kwamba manager ni nani, kazi zake ni zipi, ana play part ipi kwa msanii, na anapaswa kuishi vipi na msanii, ili baadaye tuwe tunawapa watu elimu na waelewe kwamba kumbe hichi ninachokifanya sio kazi ya manager.
Kuna watu hapa Bongo wako very smart. Wanajua sana hicho kitu. Kuna namna tu hawakupata nafasi ya kukaa na kumanage wasanii wakubwa. Mtu kama huyu mwanetu Orbit na
Kweka.
Kweka. Very smart. Very smart, ambaye kila siku mtu ambaye anasoma anajiongezea material. Manager anatakiwa nifanye kitu gani? Manager anatakiwa nifanye nini? Tunayo alikuwa Sarafina yule, mwamba kabisa yule, D Fighter, mwamba kabisa yule.
Fighter, yeah.
Kuna yule mwingine anaitwa Jayzo.
Jayzo, yeah, Jayzo, yeah.
Jayzo. Yeah. Yeah.
Mbaya sana.
Miamba kabisa ile. Yeah, kwa hiyo walikuja na idea yao nzuri ya kutengeneza kama kikundi hivi fulani ambacho watakuwa wanapeana elimu ndani kwa ndani. Makundi ya dumugi bahati mbaya.
Kundi pekee linalodumu ni kundi la mshua.
Si ndio?
Na pesa.